Hi guys, sasa ni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Please, ukiwa wewe ni mgeni usisahau ku like, comment, share and subscribe ndio usipitwe na udaku utakaokuja, and hit the bell notification. Na kama wewe ni mwenyeji, please you are welcome back. Take a seat and watch. Guys, kuna huyu mwanadada anaitwa Rehema. Sauti yangu iko chini juu kuna wageni guys. Kuna huyu mwanadada anaitwa Rehema, anatokea sehemu za Malindi. Nitaweka picha yake hapo na nitaweka video yake kwa sababu huyu msichana si mgeni kwenye hii social media, especially TikTok. Hata mimi venye nilitumiwa hiyo video yake nilitizama na ni kama nilimuona mahali. Nilimuona mahali. Guys, Rehema yuko hapa Saudi Arabia, alikuja hapa Saudi Arabia but bahati mbaya akateseka. Alipokuwa anateseka na kusumbuana na bosi wake kuhusu mambo ya mshahara, wanampiga, wanamnyanyasa, yule akapata jamaa. Kuna jamaa nitaiweka hapo sura yake, mtaiona. Huyo ndiyo mwenye alikemboisha Rehema. Alipomkemboisha Rehema, sijui huko mbele guys kuliendaje. Huko mbele sijui kuliendaje. Guys, Rehema alienda akatafutiwa kazi miezi ya kuhesabu. Lakini cha kushangaza, Rehema sahi ako na mwezi mmoja hapatikani. Rehema ako na mwezi mmoja, na maanisha 1 month akiwa hapatikani. Na cha kushangaza, yule jamaa mwenye alimkemboisha, ambapo tuseme ndo dalala. Mimi najua madalala ni wanawake, sijui mwanaume anaitwaje, mtaniambia hapo. Mimi pengine nitakuwa nakosea kumuita dalala juu ni mwanaume, but sijui kama wanaitwaje hawa wenye hukemboisha watu wakiwa ni wanaume. Guys, iko hivi, huyu jamaa alimkemboisha Rehema, lakini kinachoshangaza, Rehema alienda akafanya kazi miezi ya kuhesabu na akawa anapatikana. Lakini kinachohuzunisha zaidi, Rehema alienda missing kwa mwezi mmoja mzima. Halafu huyo huyo jamaa, huyo huyo mwenye anajitanga sijui ndo dalala or whatever, akatuma message kwa rafiki yake Rehema. Sitotaja jina lake kwa sababu ya usalama wake, kwa sababu pia yeye ako huko nje, sitaweza kumtaja jina lake kabisa, but alitumia message huyo rafiki yake Rehema, akamwambia kwamba rafiki yako hapa kwangu alitoka kitambo, alitoka kitambo, hayuko tena. Akamuuliza, Rehema hapatikani kwa simu, na wewe unaniambia kwamba hapa kwangu alitoka kitambo. Bado anaendelea kumuuliza, akasema kwamba Rehema alipata ajali akiwa ametoka kulewa. Sijui kama naelewa vizuri. Hapa kuna maswali mawili. Rehema alitoka kwangu, Rehema alipata ajali akiwa ametoka kulewa. Guys, msichana sio mlevi. Hata kama mimi simjui, lakini familia yake inasema msichana hajawahi hata kulewa. Na wale wote wenzake wote wenye wanamjua wanasema Rehema halewi, si mlevi kabisa. Sasa kinachoshangaza hapa ni huyu alitafuta rafiki yake akasema, akamwambia Rehema alitoka hapa kwangu. Bado tunasikiliza cha Rehema alitoka kwangu. Rehema alipata ajali hata yuko ICU, na akaulizwa simu ya Rehema iko wapi? Guys, nikipata nafasi, kwa sababu hata mkiangalia hivi mimi nafanya video nikiwa chooni, kwa sababu huko kuna wageni. Sitaki hata nisikie hiyo sauti. Hope mtani understand, but nikipata nafasi nitakuja kuwasikilizisha hizo audio na nitawawekea messages zote, conversation yote ya huyo jamaa. Akasema, akaulizwa na simu ya huyo Rehema ilienda wapi? Akasema simu ya Rehema ilichukuliwa na polisi.
Basi na kama ako hospitali, ako hospitalini gani? Nitaiweka hiyo hospitalini aliyoisema. Jamani, hiyo hospitali mimi hata sijaiona hapa Riyadh. Kama kuna mtu mwenye anajua hii hospitalini, we are ready to pay. Tunaweza tukalipa mtu akaenda mpaka hapo hospitalini akatupatia information. Sasa kuna sistake mwenye alipewa hiyo namba ya huyo jamaa na akawa anamuuliza maswali. Alichomjibu alimwambia, sikiliza, sikujui, hunijui, usiniulize maswali, katafute sistako. Guys, tukifuatilia ni kwamba huyu jamaa alikuwa akipenda Rehema. Ni wale madalala wenye huwa wanatamaa, wakikukembuisha basi wanataka kwanza uwapatie kibwenye. Na Rehema ni kama hiyo kitu ilimushinda, kwa sababu kwa contract alikuwa anateseka na hakutoka kwenda kufanya umalaya. Alitoka kwa sababu aende akajitafutie asaidie familia yake. But huyu dalala akaenda kugeuza kibambe guys, cha kwamba utanipatia nini nyapo. Rehema alielezea hata marafiki zake kwamba huyu jamaa mimi ananitaka, na ni kama wakati alipoona huyu msichana amenikataa, kuna kitu alimfanyia huyo Rehema, kuna kitu alifanyiwa guys, kwa sababu hata mkisikiliza hizo audio vizuri, mkizisikiliza tu vizuri, kama we ni mtu mwenye akili yako iko sawa, lazima utasoma kitu. Huyu jamaa kuna kitu anaficha, kuna kitu, yani tuseme kuna hidden secret, kuna kitu chenye kimefichwa kuhusu huyu Rehema, na huyu jamaa ndo mwenye anajua Rehema yuko wapi, kwa sababu ukimfuatilia sana kuhusu mambo ya hospitalini anakuruka. Ukijaribu kumuuliza basi zaidi kuhusu mambo ya at least simu ya Rehema iko wapi, anakwambia ilichukuliwa na polisi. Na hapo ukiendelea kumng'ang'anizia basi ni polisi, at least tuconnect, tuweze kwenda katika hicho kituo cha polisi, na hapo anakwambia tusijuane, mimi hamunijui, siwajui. Sasa kuna huyu bosi wangu brother yake nilimuelezea hiyo story, but akasema ingelikuwa ni mtu hapa Saudi Arabia ingekuwa very easy kumtrack, lakini huyo jamaa guys anatumia lini ya Kenya, yani anatumia lini, yani haeleweki eleweki. Mnajua kweli kwamba haeleweki haeleweki guys. Nimeleta hii story hapa kwa sababu najua kuna makemboi wengi wenye mnajua huyo msichana, kwa sababu kama alikuwa nje already mnamjua. Amekaa sana huko nje, si muda mrefu but amekaa huko nje. Huyu jamaa mwenye anajiita ni dalali, mimi simuelewi na familia yake haimuelewi, Rehema haimuelewi. Chenye tunahitaji hapa, chenye familia yake inahitaji guys, ni waelewe Rehema yuko wapi, maana haeleweki. Mara alipata ajali, mara ako ICU. Ukimuuliza sana, mimi hata nilimuuliza, anaambia wewe alikufa. Ukijaribu kumuuliza mambo ya alikufia wapi, haelezi vizuri. Huyu jamaa kama hakumfungia Rehema mahali anamtesa, basi au alimuua Rehema na akamtupa, ama kuna kitu alichomfanyia Rehema. Guys, please, nawaomba kwa unyenyekevu guys, tusaidiane huyu msichana apatikane, kwa sababu watoto wake wanateseka, familia yake inateseka guys. Mimi najua hamjawahi shindwa, hamujawahi shindwa, hamujawahi shindwa. Na tumuombee zaidi pia,